Jeshi la polisi mkoani Geita linawashikilia watu 7 kwa tuhuma za kuvamia na kuvunja maduka na vibanda 10 katika eneo la njia panda ya Inyala, kitongoji cha Kilimahewa, wilaya na mkoa wa Geita. Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa bwalo la polisi, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi ACP Safia Jongo, amesema mpaka sasa watu 12 wanashikiliwa na jeshi hilo kwa tuhuma za matukio mbalimbali ya uvamizi na uvunjifu wa maduka pamoja na vibanda.
Ni kweli katika mwezi huu wa tano tunayo matukio mawili, ambapo tukio la kwanza lilitokea Kamena hapa hapa wilaya ya Geita, ambapo jumla ya maduka na vibanda 12 majambazi walivamia na kuiba. Lakini katika tukio hilo pia walinzi wanakuwa wanahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hayo maduka yanalindwa na yanalindwa na idadi kubwa ya walinzi, na hao walinzi wana silaha, lakini unakuta kwamba hawatumii silaha, wanakimbia na hawatoi taarifa. Ina maana walinzi wanatoa mwanya ili wezi waweze kufanya uhalifu huo. Lakini baada ya tukio hilo la Kamena na lilianzia la kwanza la Nyawilimilwa ambalo lilitupa picha kwamba walinzi kutokana na mahojiano nao walionyesha kwamba wanahusika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kati ya mkakati wetu mojawapo ni kuyakagua makampuni ya ulinzi, lakini pia kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na aina ya walinzi tulionao hapa Geita. Asilimia kubwa ni wahalifu, lakini wengi jinsi ya upatikanaji wao pia vetting ya hao walinzi nayo haikufanyika vizuri, na ambapo chanzo kinaanzia kwa viongozi wa mtaa ambao wanatoa utambulisho kwa wale walinzi ambao wanapata hizo ajira. Kwa mfano kama tukio la Nyawilimilwa, kati ya walinzi watano, walinzi watatu walikuwa wana nyaraka za kugushi ambazo ziliwatambulisha kwamba wao ni wakazi wa maeneo na hatimaye kumbe sio, na mwisho wa siku wakafanya hilo tukio. Lakini baada ya tukio hilo ndio tukapata tena tukio lingine la Kamena. Baada ya tukio la Kamena na hilo tukio la jana la Katoro, ambalo tukio la Katoro sasa jumla ya vibanda ni 10, maduka vibanda 7 na maduka 3 yalivamiwa na kuvunjwa. Ambapo nikisema vibanda ni kwamba katika vile vibanda kuna mtu ameibiwa 20,000, kuna mtu ameibiwa 40,000, kuna mtu ameibiwa 70,000, lakini maduka ni yale makubwa ambalo moja limeibiwa jumla ya kiasi cha shilingi milioni 10 ndani ya duka pamoja na bidhaa mbalimbali. Lakini vile vibanda wameibiwa vitu vidogo vidogo vya bidhaa ndogo ndogo. Mpaka sasa tuna jumla ya watuhumiwa 7 kwa tukio la jana la Katoro, ambapo kati yao watano ni wale walinzi na wawili ni kutokana na taarifa fiche tulizozipata kuhusiana na tuhuma hizi. Lakini na tukio la Kamena jumla tunao walinzi watatu, lakini jumla watuhumiwa tofauti na walinzi wawili kuhusiana na tuhuma hizo. Labda nitoe wito tu kwa wananchi. Matukio kama haya huwa yanazua taharuki kwa jamii, lakini haimaanishi kwamba Geita ni mbaya, isipokuwa kuna wimbi la walinzi, makampuni ya ulinzi kuajiri askari ambao hawajapitia mafunzo, lakini wanatumia nyaraka ambazo ni za kugushi, na hatimaye hao hao walinzi ambao tumewaamini kuwaachia malindo kulinda, hao hao ndio wanasimamia na majambazi, wanawaita majambazi wenzao na kufanya uhalifu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wenye makampuni ya ulinzi kwamba kabla hujampa askari huyo anayejiita yeye ni askari kazi ya ulinzi, jithibitishie kule alikotoka, alifanya nini au alikuwa kweli kwenye hiyo kampuni na alifanya kazi gani, kabla hatujatengeneza madhara, kwa sababu sasa hivi matukio yote karibu tunayo yanayotokea katika mkoa wetu wa Geita yanahusisha uzembe wa makampuni ya ulinzi katika uajiri, na hatimaye tunaajiri watu ambao sio, na hatimaye wanakuwa kumbe ni wahalifu. Sema awali, baada ya tukio la Nyawilimilwa ambapo tuliona walinzi wanahusika, kwa hiyo tuliweka mpango kazi wa kuhakikisha tunaenda kata hadi kata kutoa elimu kwa jamii, lakini kutoa elimu kwa viongozi, lakini pia kuhusisha vikundi vya ulinzi, kuhuisha vikundi vya ulinzi shirikishi pamoja na sungusungu. Na hiyo siku ya tukio nilikuwa Lwamgasa, Ambapo Lomgasa nilitoa elimu kwa viongozi na wananchi, lakini pia nilihuisha vikundi vya sungusungu. Na ratiba yangu siku hiyo ilikuwa pia niende pia Katoro nikafanye kikao na wananchi, lakini kuzindua na kuhuisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Kwa bahati mbaya ratiba ikachelewa, ambapo nilienda Katoro na kutoa elimu kwa baadhi ya viongozi, lakini pia kuwakabidhi rasmi gari, ambapo tulikuwa na changamoto. Kutokana na changamoto zilizopo Katoro, tuliona tuwape gari ili kusaidia katika swala zima la doria na kutoa msaada kwa wananchi pale inapobidi.